Comrade Samuel Ngugi.
Good evening, everybody. Comrades power.
Power.
Comrades power.
Power. Coming there.
As I stand here, I want to talk about the money being used in this nation. Money being wasted in this nation. We have money. When I talk about the rally and the rallies and the campaigns, we have a lot of money being used by the giving people. I want to ask the late warriors, those people who fight for the nation, if they were about money, we could not have this country up to now. But people of today, we like three pieces of money. These three pieces of money, they crucified Jesus. When we hear even the president is coming somewhere, president akitoa tu hizo pesa, hizo pesa mnakula zinawageuza akili. Ndio nauliza, kuna siku gani yenye mtaungana kama wale Waoria wa kitambo wenye walikuwa wanapigania nchi wakisumbukana mpaka wakapata uongozi? Gen Z, mkitaka kitu yenye eti mnaweza toa president kwa kiti, hata pesa hata shilingi msionje. Kaeni kama wale Waoria, bunge la wananchi, kaeni kama warriors, mjifunge kamba. President akija kwa sehemu yenu, maswali ndio muulize. Ya pili nataka kwa alienda rally about jobs for our youth. Si kusikia akiongelelea hiyo. Aliongelelea tu hizo development zenye anataka afanye, and yet I don't know what the meaning of the MPs in our country. I don't know what is the meaning of MCS and what? CS. We have the CS of transport, we have the MPs of the nation. Kazi yao tunataka pesa iende kwa counties, pesa zifanye kazi mashinani, sio rais pesa zishikwe mkononi iende atembea aende afungulie watu miradi. Na hizi pesa zikienda county, tutaanza kufuatilia one by one, hizi pesa zifanye kazi. Na viongozi wetu wanawake, women reps, governors, kazi yenye mlienda kwa viti mkakatilia huko kunyamaza kwa maofisi, and yet our women are suffering outside. Where is the money of climate change? Mvua inanyeshea wanawake na watoto hapa nje, mmenyamaza. Mko wapi? Mtoke nje. Sisi hatutalipa tax na mnatumia pesa zetu.
Asante sana Women Power.